Jambo jambo wa ndugu, jambo watoto wa Mungu, jambo watumishi wa Mungu. Nawabariki tena kwa kuwaona siku ya leo na kuwasikia kwa maana mko wazima na neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nani. Na shukuru siku ya leo kumisalimu tena na kurudisha tena sifa kumbele ya Mungu kwa sababu leo tunasikilizana tena na tunaonana. Ndiyo, mubarikiwe kabisa. Mimi ni mtumishi na mimi ni katikati ndugu yenu na mimi ni mtoto wenu, niko mbele yenu. Napenda tuzungumzie kitu kimoya kile kya maana zaidi sana, ila kwa mwingine naweza kukiona, kwa sababu maandiko nasema neno la Bwana kwa sisi tuliookoka inakuwa ni uwezo na nguvu, lakini kwa wale waliopotea inakuwa ni upumbavu. Na ndio kwa maana sio mtu yeyote anaweza akaamini neno la Bwana, na iko mtu yeyote anaweza akaitika kile Bwana anasema, na hiyo sio shida. Ila nitasema na mtu mmoja ule anayekuwa na ile kiu cha kuondoka kwenye kifungo fulani, mwenye kuwa na kiu cha kusimama kama shujaa mahali fulani, kwa sababu maandiko ikasema yule mwenye pumzi amsifu Bwana, lakini ikasema na mdhaifu na aseme mimi nina nguvu, na mgonjwa aseme mimi sipo mgonjwa tena, hata maskini aseme mimi sipo maskini. Ile ni neno la Bwana inasema katika kitabu cha Yoeli. Lakini mimi siko hapo, naona kuna sina inayoandikwa hapo inayosema kusema asema kinachofunga imani isitumike ndani ya mtu. Chapter 1, kitu cha kwanza kile tutasemezea leo, tutasemezea kwa sababu ya nafsi ya mtu, ndio kitu tutasemezea sana sana pa hicho kitu. Bwana atuwezeshe tu na Bwana atupe neema kwa hicho kitu, itakuwa vema zaidi sana. Bila kuponda muda, ni kitu gani tutasemezea? Tutasemezea kwa sababu ya nafsi, ila nitasoma kwa maandiko moja inaweza ikatusaidia ili tutambue ni nafsi gani ninayoongelea na ni nini nataka kuongelea. Maandiko itatuambia kidogo, na kwa neema ya Bwana tutaweza kutafsiri kwa jambo hiyo, na Bwana atatuwezesha. Mubarikiwe pia na Mungu amipe neema kwa siku ya leo. Nasema tena mubarikiwe. Nataka nione comment yako kwa mahubiri ya leo, na nataka nisikie ulizo yako kama au nipati kwa kucomment, kwa sababu natumikisha TV, hata namba yangu wakati mwingine inaonekana kwenye ma video zingine utaiona naiweka pale, unaweza kuwa unaniandikia ama unanipigia pale, hakuna shida na hakuna matatizo, tunaweza kuwa kwa pamoja kabisa, na Bwana atatupa neema na atatufungula katika kila kifungo ambacho tulifungwa na tulionewa ndani yake. Bwana atuwezeshe na Bwana atupe neema. Kumbe mubarikiwe tena wote wanaonifuata, walio Zambia, walio Turki, walio hapa Finland na walio Amerika, walio Kongo, mahali popote duniani mnaponifuatia, Bwana awe pamoja nani. Ndiyo, kwa maana kila mtu wakati anapoitwa na Bwana anakuwa na message anayopewa, na kama mnasikia ile nayo iongelea, ndiyo message Bwana amenipa. Kwa maana ni vigumu zaidi kwenda kuingilia message nyingine ambayo Bwana hakunipa, na gharama yote ile nilipewa ndio nayoitumikia kwa deliverance, kwa mambo mengine Bwana atamibariki na atamiwezesha. Kwa hiyo, na jina yangu naitwa Prophet CR, maana yake Captain Raymond, ndo majina yangu hayo mtayaona hapo. Kwa hiyo tunashukuru kabisa, mubarikiwe na Mungu awe pamoja nani. Nilikuwa nasemezea leo, tutasemezea kwa sababu nini kinachofunga imani ndani ya mtu, kwa sababu maandiko nasema mwenye haki ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Lakini sisi tunatumikisha imani na tunatumikia imani ya Kikristo ile inayotufunza jinsi ya kujifungua, ya kujitosha katika vifungo fulani, katika vita fulani na katika maumivu fulani.
Hiyo inakuwa ni mambo ambayo tunayojifunza sisi watoto wa Mungu, lakini tunajikuta mara mingi hakuna chochote kinachoendeka. Ukisema chochote akifaniki, na ukitaja lolote aliendi. Lakini nitasema ni kwa maana imani uliotumikisha kuitangaza mbele ya pepo, mbele ya maneno, mbele ya kitu chochote, akifanikiwi. Kwa sababu gani? Ndio kwa sababu nitasema, lakini nitasema kitu cha kwanza, chapter 1, nasemezea ndani ya nafsi ya mtu, ndiyo mahali mule ndani mna kitu kinachofunga imani ya mtu isitendeke wala isionekane. Tutasoma kwanza kitabu cha Mwanzo ili kitusaidie na kitupatieko elimu fulani ile inaweza ikatuwezesha na ikatupeleka hako hapo juu. Tutasoma hako kitabu cha kwanza. Kitabu cha kwanza tutakisoma ni Mwanzo sura yake ya pili mstari wake wa 7. Kwenye Kifaransa tunasema Genèse, English Genesis chapter 2 verse 7, na hapa tutasema ni chapitre 2 verse 7. Akasema hivi: Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi ya uhai. Tunasikia hapo wanasema alipumzia ndani ya mtu na ile pumzi ikakuwa ni nafsi ya uhai. Na hiyo nafsi ya uhai ilienda kuishi wapi? Na kwa nini tusemezee wakati mwingine imani imefungwa ndani ya nafsi ya mtu, imekuwaje? Ndiyo tutasemezea, na Bwana ukiyafuata ya Bwana atakuwezesha na atakupa neema. Tunasoma kitabu cha pili tena cha Walawi. Nitasemezea kwanza kwenye nafsi ili tufike sasa nianze kufungula nini, wazo gani ambayo Bwana amenipa ili niongee na wewe na niseme na wewe. Nitasoma katika kitabu cha Walawi sura yake ya 17. Kwa ule anayeipata naye anaweza kufungua kitabu, sio shida kabisa, tuko kwa pamoja. Walawi wale wanaonifuata kwa sasa wabarikiwe pia na Mungu awape neema na Mungu awafanikishe. Walawi sura yake ya 17 mstari wake wa 14. Levitic chapter 17 verse 14. Inasema hivi, kama tunasoma 14 inasema hivi: kwa sababu kwa maneno ya uhai wa nyama zote damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hivi niliwaambia wana wa Israeli, hamutakula damu ya namna yoyote ya nyama, kwa maana uhai wa nyama zote ni damu yao. Mtu yeyote ambaye anayekula atakatiliwa mbali. Hapa nilitaka tuvumbule kitu kimoya. Huyu Walawi anatuambia ile nafsi inaenda kuikala ndani ya damu. Banasema damu ya nyama ndimo mnapokuwa nafsi yake. Alafu usile kwa sababu usibebe nafsi yake. Maana nafsi yake bunyama bwenyewe ama kile kinapoishi hivi gisi ninapoongea, ile nayo nipatia uzima ni nguvu ya nafsi. Ile nguvu ya nafsi iliyopuliziwa ndani mwangu ikakaa ndani kama pepo ikaenda kuwa nafsi ndani na ikanipa uhai. Ikitoka hiyo nafsi, maana yake mimi nimekwisha. Ndio tunayoiongelea na Bwana atatubariki. Tuwe polepole na Mungu atatuwezesha. Nilitaka kusema kitu gani pa hii mahali? Nafsi ni uwezo na mamlaka inayodhibitisha, inayokuwa utu, inayokuwa inaleta tuseme kwepesi uhai ama uzima. Nafsi ni uzima wa mtu. Kama Mungu alikataza wasile nyama, wasile damu, kwa sababu wasishike ule nyama aishi ndani mwao, awe na ikala ndani mwao ule nyama, watu wasikuwe mara mbili ndani ya mwili moja.
Ndio kwa maana mtaweza kunielewa kama utanielewa, lakini utanielewa tu. Ila mimi sina pakula damu, mimi sina pakula nyama, ila nilitaka nikuzungumzie kitu kama hicho ili tuelewane vizuri zaidi sana. Bwana amibariki na Bwana amipe neema. Tunaendelea. Utaelewa kwamba kitu nachotafuta ni tuvumbue jinsi ile nafsi ilibeba uwezo ya kuwa sisi tushindwe kuwa imani yetu ishinde kutenda kazi. Unaweza ukatangaza ukasema chochote, lakini mambo ni magumu. Tutaingia katika kipande cha pili ambacho nitasemezea kwa sababu ya zambi, ili uelewe kitu, kwa sababu nafsi pia kuna alama moja inaweza ikakufunga wala ikakublock usiendelee na usifanikiwe kwa sababu ya kitu kimoja tu, zambi ndani. Ndio kwa maana imani ukiwa unaitumikisha kuwa shua na kitu kunafanya kuwa ndani ya nafsi yako hamuna alama ya zambi inayosema wala inayoongea. Ikiwa ndani ya nafsi yako kuna kuwa shida. Ndio kwa maana nasemea hiki kitu tutasoma ili tuelewe, kwa sababu ya mambo ya zambi inayoishi ndani ya nafsi. Nitaanza kwenda na kuambia kimoja kimoja. Hapa ndio tunaanza kufungua ili uelewe zaidi. Tutasoma kitabu cha Ezekiel ili tusikilize Ezekiel anatafuta kutufasiria nini, anatufundisha nini kwa sababu ya hiyo alama ya zambi inayoishi ndani ya nafsi ama inayokuwa kwenye nafsi. Ezekiel chapter 18 verse 4. Tutaruka utaenda pa 20. Maana yake kwa Kiswahili Ezekiel sura yake ya 18 mstari wake wa 4, utaruka uende ku 20. Anasema hivi: tazameni, nafsi zote ni mali yangu. Huyo anasema ni Mungu. Kama nafsi ya baba ndivyo ilivyo nafsi ya mwana, mali yangu vile vile. Nafsi inayofanya dhambi imekufa. Bwana huyu akasema nafsi iliyofanya dhambi imekufa. Nafsi ndiyo mali ya Bwana, ndiyo mali ya Mungu. Na wakati ambapo tunapokufa, kitu kile Mungu anachotafuta ni ile nafsi. Kimwili kitazikwa, lakini nafsi haiwezi kazikwa pale. Ama kama inaongelewa kusema nafsi itaweza kuwa kama kwa nyama, kuna maandiko yanayosema wakati ambako ufufuko utakuwa, ama Bwana atatafutia nafsi ya nyama pale alipozikwa. Ndio kwa maana waliwaambia mkitaka kula nyama, chinja damu yake umwangie pale chini, kwa sababu nafsi yake ya nyama itapatikana hapo. Wakati wa mwisho Bwana sitafute nafsi ya ule mnyama ndani ya mwili yako ama ndani yako, hiyo itakuwa ni makosa na utatupiliwa mbali. Hiyo ni ilikuwa sheria ya Israel. Sasa mimi nitasemezea, nataka kuambia kitu cha kusema nafsi yako ndiyo mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, anasema nafsi inayotenda dhambi inakufa. Maana yake ukifa hakuna tena uzima ndani ya maisha yako, na mtu yeyote anayetenda dhambi, mtenda dhambi yoyote amekufa. Tusifanye nafsi ikufe kwa dhambi. Dhambi yoyote unayofanya inaua nafsi, inaharibu nafsi. Usharati inaua nafsi, inaharibu nafsi. Bwizi inaua nafsi, inaharibu nafsi. Kila jambo unayotenda inaharibu. Je, tutazungumza ili tuelewe. Inaua nafsi mpaka imani haiwezi katumika wakati nafsi imekufa, wakati nafsi haina uwezo.
Tena wote Zambia waliotoka.
Bwana tubariki tena na Bwana asifiwe tena. Hauwezi kabisa ukaendelea na ukafanikiwa wakati nafsi imeharibika, imekufa, imepomoka. Ni kitu unapasha uelewe. Chunga nafsi yako kwa kutotenda dhambi na kwa kutotumikia miungu mingine, kwa sababu umeiharibu. Kama Bwana Yesu alikuja ni kuja kutuokoa, kuja ndio kwa maana kuna maneno inayosema kufa na Yesu na kufufuka naye. Wakati unapobatizwa, kufa naye na kufufuka naye. Waliotenda dhambi wamekufa, nafsi zao hazina tena amani, kwa maana maandiko yanasema una jina la uhai, jina la uhai, lakini umekufa.
Nafsi haina uwezo tena, haina nguvu tena. Bwana atubariki tena, na tutazidi kuelewa na tutatambua maana yake nini. Mungu atatuwezesha. Tusome katika kitabu tena cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 10 mstari wake wa 28. Matthew chapter 10 verse 28. 28 anasema nini? Matthew chapter 10 verse 28 anasema hivi. Matthew chapter 10 verse 28. Unaweza ukasoma kama unaipata kwa haraka sana hapo ulipo. Wewe uko unanifuata kwenye Facebook, wewe unanifuata katika TikTok na wewe unanifuata kwenye YouTube. Ni wakati wako ujisomee Biblia. Hapa hatupingani, tunajifunza ili tuelewe. Pale hapa eleweke, tunaulizana na Bwana atatupa neema. Ndio kwa maana leo niko mwengutulia na mtu mpole kabisa, ili tuelewane na tusikilizane. Wakati wa mafunzo, wakati wa kutambua vilivyofichama ni kuelewana, ni kueleweshana, kwa maana kila kitu Paulo akasema tunajifunza. Bwana akasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wake wa 28 akasema hivi, msiwaogope wale wanaoua mwili, lakini hawawezi kuua nafsi, lakini zaidi muogope yeye anayeweza kuharibu nafsi na mwili vile vile katika Gehena. Kitakachokupeleka katika Gehena, kitu cha kwanza ni dhambi, itakupeleka kwenye Gehena. Hiyo tunapaswa tuelewe. Usitende dhambi kwa sababu itakuingiza kwenye Gehena, itafanya nafsi yako ishindwe kuwa na nguvu, ishindwe kuwa na uwezo, ishindwe kujiokoa, ishindwe kuwa na alama mwa fulani. Nitazungumza, tunashuka. Usiogope anayeua mwili. Mwili, usiogope anayeua mwili. Njaa anaweza kaua mwili, lakini hawezi akaua nafsi. Njaa inaweza kaua mwili, haiwezi kaua nafsi. Vita, masasi, nini, maji itaua mwili, haitaua nafsi. Usiviogope. Accident itaua mwili, haitaua nafsi. Kila kitu unapaswa ukielewe. Mchawi ataua mwili, atagusa mwili, atachezea mwili. Yesu Bwana akasema, gusa kubi yake byote, lakini yeye usimuguse. Ilikuwa na maana, gusa, umuguse, lakini ubamba byake byote, gusa byake byote, lakini yeye mwenyewe usimguse. Maana yake si alikuwa na jipu, alikuwa na vidonda. Ayubu aliguswa mahali popote na vidonda huku nje vilikuwa, anashindwa kukaa, anashindwa, lakini nafsi yake ilibaki vile vile. Na wakati nafsi yake ilibakia, ilibakia na uwezo ya kutangaza, ilibakia na uwezo wa kusema, ilibakia na uwezo ikifanya kazi. Hapo ndiko tunakokwenda huko, Bwana atatusaidia. Ndio kwa maana kama nafsi haikufa, itakuwa na uwezo ya kujitetea, itakuwa na uwezo ya kuongea, itakuwa na uwezo ya kuwa na imani yoyote, na ile imani inatimilika, nafanyika. Tunashindwa kuaminia na kutangaza vitu vikubwa vitendeke kwetu, kwa sababu nafsi zetu zimekwisha kufa. Wakati unapojisikia utangaze wala uongee, unajisikia umeishiwa, nguvu haipo, imani hainamo, uoga unakukamata, nafsi imekufa. Ndio kwa maana biko bigumu useme nitaolewa na bifanike, lakini nafsi yene kufa, ikiwaza biene kufa na bitaonekana, ukiwaza biene kuharibika bitaonekana, kwa sababu ni nafsi yene kufa. Hiyo mulielewe na mulitambue, hiyo ni ukweli. Ndio kwa maana wakati mwingi ukisema, ukiwaza vitu vibaya, ukipanga vitu vibaya, vinaendeka, kwa sababu nafsi ni yenye kufa. Tembea katika udongo, katika potopoto, katika vumbi, katika vitu vibaya, kwa sababu nafsi yako inaongea hivyo na inakuwa hivyo. Bwana atubariki tena. Usiogope njaa wala kitu chochote, lakini kitu unaweza kuogopa, naweza nikakwambia yako, unaweza ukaogopa kwa tazambi, unaweza ukaiogopa. Ndio kwa maana maandiko kasema mkimbie usharati, muiogope, kwa sababu itaua nafsi, itaribu nafsi. Hiyo nayo ni siri kubwa.
Tumwogope Mungu na kumutii na kumheshimu, ila dhambi nayo tuitupilie mbali, tuiogope kabisa. Ndio kwa maana ile mti kwenye shamba ilikuwa naogopwa, msiguse wala msisogelee. Ni kuogopwa. Hiyo ni alama, ni siri kubwa inayoishi mahali hapo. Tuitambue na tutaelewa. Ndani ya nyumba yako muogope dhambi, muogope kukosana, muogope kuuzikiana, muogope kukuazana, kufatana fatana katika maneno. Mutafute amani, nafsi iwe naishi amani, iwe naishi furaha, isiwe na vidonda vidonda nafsi. Ndani ya nafsi msiwe vidonda vidonda vya dhambi, vya magumu, vya kumizana, vya matendo yoyote. Ni vigumu hata mkitangaza kwa pamoja juu ya familia iendelee na ifanikiwe, hakuna chochote kitakachoendelea kwa sababu nafsi imekwisha kufa. Bwana atubariki tena na Bwana awe pamoja nasi. Tunashukuru kabisa. Nitasemezea kitu kingine tena. Hiki nitasemezea ni mambo mwa mzuri sana. Nitasemezea kwa sababu ya kitu kimoya. Neno la Bwana ndiyo inayokuwa na uwezo, neno la Bwana inayokuwa na uwezo ya kutenga nafsi na mwili, nafsi na mwili. Wakati unapokuwa katika dhambi, nasemezea kitu cha pili katika somo letu la nafsi. Usisabu kichwa neno inasema kinachofunga imani yetu, kinachofunga imani ndani ya mtu. Nilisema chapter 1, nafsi. Je, itafunga? Wakati unapokuwa na dhambi, hapo nafsi haitakuwa na uwezo ya kushiriki katika imani yako, na hapo utaanguka. Hakuna kitu kitaendelea na hakuna kitu kitafanyika, kwa sababu vyote vinaanzia ndani, vinaanzia ndani, vinasema ndani, vinaongea ndani, vinafaa tutaongea. Nasemezea maandiko nasema neno la Bwana linatenga mwili na nafsi. Kilichokuja kutuondoa katika alama ya bumwili, katika alama kuwaza maovu, katika alama kuwaza zambi na utumwa, kilichokuja kututosha kule ni neno la Bwana. Tii neno la Bwana na ongozwa na neno la Bwana ili uishi na upate kuwa na nguvu ya kufanya tena vitu vikubwa ndani ya maisha yako. Leo kama ulianguka katika zambi, nasema na ule aliyeanguka katika zambi, neno la Bwana lipo tayari kukugusa, kukutengeneza na kukusafisha na kufanya nafsi yako tena igusiwe na uwezo mpya na itende kazi kubwa tena zaidi sana. Hicho ni kitu tunatakiwa tukijue na tukielewe, na Bwana atatupa neema na Bwana atatupa usalama na tutakuwa na nguvu. Kwa hiyo asante, nilikuwa nazungumzia paka hiyo jambo moya moya. So tutaweza kusoma kwa kitabu kimoya Waebrania sura yake ya 4 mstari wake wa 12. Hebrews chapter 4 verse 12 inasema nini? 12, maana neno la Mungu ni hai, lenye nguvu na ukali kupita ukali wa upanga, kupita ukali wa upanga unaokata ngambo mbili, likitoboa hata kutenga nafsi na roho na viungo na mafuta ndani ya mifupa, nalo ni jepesi kufahamu mawazo ya makusudi ya moyo. Mawazo ya makusudi ya moyo. Nitazungumzia hapo ili tuelewe kabisa na Mungu atuwezeshe. Neno la Bwana linakuwa pale na linakuwa jepesi kabisa na linakuwa fanya kazi na linakuwa linaweka separate kila kiungo kyote. Mwili unakuwa fasi yake, kiungo chote inakuwa fasi yake, nafsi inakuwa fasi yake, kila kitu fasi yake. Tumikisha neno la Mungu kama upanga ndani yako ili kufungua kile ilichofungwa ndani yako. Ujue kusema nafsi inaleta nguvu hata katika mawazo.
Kama neno la Mungu linakuja kutambua, linakuja kuelewa, linakuja kusimama na linakuja kupanga kitu mwa fulani ndani ya maisha, ni kwa sababu neno la Mungu lina uwezo na nguvu. Natafuta kusema kitu kimoya. Unajua nafsi ya mtu ikiwa katika zambi haina na uwezo, lakini nitakwambia kitu kimoya. Wakati nafsi inaungana na mwili, inaungana na kila kitu, na unatenda kwa utu na umekufa, jambo inayosemekana ni hii. Niliwahi kusema kitu hiki nikifundisha watoto wangu ambao Mungu alinipatia katika kiroho, kama Paulo anavyoongea. Nilianza kuambia kwa sababu ya mawazo. Alafu nafsi inaingia, inafanya hata inajiunga hata katika mawazo, ina control mwili yote mzima, na inakuwa na nguvu na uwezo. Chochote unachosema kinatembea katika nafsi, kinatokea katika damu, na chochote unacho adapt kukifanya na kukizoea, nasema hiki kabisa ni cha kuzalika nacho, huyu ni wa damu kabisa, ni kinatoka katika damu. Sasa mawazo ni uwezo kubwa zaidi sana inayofanya wewe ukifa, nafsi yako ikifa, hata mawazo yako nayo ikafa, hakuna chochote utakachofanya kitu kikubwa. Hata giza itaanza kuwa inashika mawazo yako na akili yako, matendo yako na mwenendo yako yote, giza itafahamu na kutumikisha, itaanza kujua kwa sababu nafsi yako imekufa. Lakini kama nafsi yako iko hai, Mungu maandiko nasema neno linaenda kuachanisha ile nafsi. Haitakuwa na alama ya kimwili, haitakuwa na alama ya utu zaidi sana, itakuwa na alama ya umungu. Iko natenda kufatana na mambo makubwa na vitu vile vitafanyika kwa maisha, vitu vizuri, vitu vipya, vitu vile vinayoleta nguvu ndani ya maisha ya mtu. Lakini usipofanya kitu kama hicho, inakuwa vigumu nafsi ya mtu kuishi vitu vikubwa, kwa sababu kila urithi unaoritiwa, unaoishi, unaopokelewa unatembea kwenye nafsi. Ndio kwa maana utasema wao hawa wote ni matajiri, aba ni bya mudamu, ni bya mudamu, aba ni bamaskini, ni bya mudamu, aba bo kwabo ni kuolewa tu, ni bya mudamu. Aba, ni connection inayojiunga na nafsi. Acha nikwambie, nafsi yako ikiwa ni kujiunga na giza, maana yake mawazo yako na kila kitu chako chote kitaanza kwenda kwenye giza. Nitakusomea maandiko moya ili upate tuelewane kidogo zaidi, ili tuelewane. Wakati mwingine nakuwa nafanya hivi, nilisema na hiki kitu wakati mwingine nakuwa nafanya hivi kwa mtu nayemuona na mimi nayemfundisha zaidi, na nikitaka kumpatia maombi yoyote ama tunataka tumtayarishe kwenye mafungo, ataingia kwenye maombi kwenye nini, siwezi nikampatia ma request yake ama maombi ile ataombea kesho, nimpatie utaombea hiki kesho, utafanya hivi, ama nimpatie leo kisha juma njoo aombee. Hapana, kwa sababu najua kama nafsi yake ni kufungwa, wakati anaposhika ile maombi anaiweka kwenye kichwa chake, anaanza kuiwazia na anaanza kuitafakari, anaanza kuifuatilia. Wakati mwingine connection yake na giza kwa mawazo yake iko, nafsi yake iko connected na giza na utumwa na mapepo na bufungwa, itaweka connection na itasema huyu anataka kufunguliwa, na atajikuta wakati wa maombi kutatokea fujo, kutatokea alama isiyoeleweka, maneno isiyostahili, kwa sababu wamewahi kumshika, kumgusa na kubeba akili yake. Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri ili tuelewane na tusikie pa hiyo fasi. Mhubiri sura yake ya 10 mstari yake ya 20. Ecclesiastes chapter 10 verse 20. Inasema hivi kwa Kiswahili hiki inasema hivi: Usitukane mfalme hapana, hata katika mawazo yako, wala usitukane tajiri chumbani mwako cha kulala, kwa kuwa ndege ya anga atachugua sauti na mwenye mabawa atatoa habari.
Wakati unapomtukana mtu katika mawazo yako, maandiko nasema ndege wa anga anashika anapeleka. Hata katika chumba yako mwenye mabawa anashika. Utaona kwenye chumba cha mtu kuna vidudu, kuna nini, vile vyote ni jesi ambayo giza inaweza ikatumia ikapeleka mabitu. Tukisema tunavunja makamera yote ya giza, tunavunja maconnection yote ya giza, mtoto wa Mungu anapaswa kuwa mwepesi na mwelewa zaidi. Wakati unapovunja makamera ya giza, vitu vyote vya giza, kitu cha kwanza anza kuangalia nyumba yako kwa hiki. Angalia nyumba yako. Asante tu, mubarikiwe kabisa na Mungu amewezeshe. Na Mungu amewezeshe kabisa. Tunaendelea na somo letu. Nilikuwa nazungumzia kitu kimoja ili tuelewane. Maandiko nasema hivi: usimtukane tajiri wala mfalme hata kwenye chumba chako cha kulalia, kwa sababu yeye atafanya nini? Asema ndege wa anga ama kidudu chote kinachokuwa na mabawa kitapeleka. Ndio kwa maana ukiona pale Afrika mnaposengenya, mnapoongea, mnashimanga, mnafanya lolote, mtaona kuku pembeni anaweka kichwa hivi, anashusha kichwa, anasikilizia. Na watu kambuzi wakati yote tu nyama nyama nini, inazoea kukaa pale peko batu wanaongea dizi sana, hapendi kuondoka. Kuku hapendi kuondoka. Kuna message anayoishika na anaipeleka mahali fulani. Hiyo kwa maana kila kitu unakipuzia, ndio kwa maana na hiki utapuzia tu, ila Bwana akuwezeshe na kusaidie, utaelewa. Kisha nilikuwa nazungumzia mtoto wa Mungu, hata ndani ya chumba chako cha kulalia, kitu kubwa na siri kubwa, ukiwa unavunja mapepo, ukiwa unapomona makamera, ma connection, hakikisha wakati wa kulala kukuta, tengeneza pale unapolalia, fukuza kama kuna vidudu tosha. Hapana unalala na vidudu pale kwenye kule unawekea kichwa, vidudu viko pale, hapana, tosha tosha, pawe peupe, kwa maana kuna message nyingine unaweza ukaota ndoto na ndoto yako inaenda hivi hivi, ndoto yako inapotea hivi hivi, haujui nini. Unalala mtoto wa Mungu ndani ya chumba chako na kuna kidudu kinachozoea kulia kwa kwa kwenye kona yako, tosha ile vidudu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hata kama watakwambia sana wewe unakuwa spiritual sana, unakuwa mtu wa kiroho sana, hiyo sio shida, hiyo sio maneno, ila tu tunataka ni kitu kimoja kiendeke kwenye maisha yetu. Nilikuwa nazungumzia usiwe mtu ujue kwamba nafsi yako inakuwa connected na mawazo yako, na ukiwa connected na giza, vyote utakavyowaza, usiwe na mambo yoyote, ujue kuwa mambo yako yote imekwenda na giza, imegusa na umesha tayari kugusiwa na kujulikana mahali popote. Wakati mwingine tunajiuliza wachawi wanafahamu vipi maneno ambayo tunayoyafanya wala vitu tunavyovifanya. Maandiko natuambia usimtukane tajiri wala mfalme, kwa sababu yote utakayoyafanya hata ndani ya chumba cha kulalia kunakuwa vita na kunakuwa shida inayosimama na ikaleta matatizo. Juu ya nini? Maneno itaenda, ila mimi sina juu ya kusimanga, mimi sisemi hiyo, mimi nasemezea juu ya kitu kimoja, na hicho kitu natakafuta kuongelea ni kitu kimoja cha kusema, wakati unapokuwa kwenye chumba chako cha kulalia, kitu cha kwanza unachotafuta kujua ndani ya maisha yako, ukiwa na mpango, unapanga kitu, uwe mwelewa, usiwe mtu wa kupanga kitu na mnakuwa mnabishana ndani ya nyumba, kwa sababu inakuwa ni tatizo wakati mnapokuwa mkiongelea, mkirudilia, mkitafakari, mkisemezea, kunakuwa connection na kunakuwa nguvu ile inayosimama na kuja kushika ile message, kuja kushika yale yote mnayoyapanga. Ndio kwa maana wakati mwingine mnafikia hata wakati mlishamaliza kupanga maneno na mlishamaliza kufanya lolote, ila mnajikuta kile mlichopanga kinaharibiwa, hakitengenezwi, hakifiki, hakikamiliki. Nilisema nafsi, ndani ya nafsi connection, mkiwa zambi na nafsi yako iki, kama kitu cha pili, kama nafsi yako imekamatwa na giza, iko control, banaiongoza kwa giza, ujue kila kitu utakuwa nafanya itakuwa connected na giza.
Ukiwa na waza mawazo yako yote, mipango yako yote, kwa sababu Waebrania alituambia akasema kitu kimoja, asema neno linakuja kutenga nafsi na roho na moyo, inatenga na bile vyote na mawazo. Ila kama uko mwenye kufungwa na bile bitu, uko mwefungwa hapo, neno yatenga vitu vingine, utajua vyote vitakuwa connected na vitatembelea pamoja na vitakuwa vile, kwa sababu nafsi inaongea, nafsi inasema, nafsi inazungumza, roho inasema. Ndio kwa maana ukipanga kitu, mimi ule mtu maneno anayonitendea siyafurahiwi, mimi nitampiga naye kula saa mimi nitampiga, atakuya hivi, tafanya hivi, na wewe nitafanya, mnakutana, yanafanyika kama mlivyoyapanga, na mnasema unaona vile vile nilisema ndio vile vinafanyika. Mlianza kuongea, mioyo ilianza kuzungumza, mioyo ilianza kuzungumza. Ndio kwa maana hata ukienda kufata mtu wa deni unasema haya naye anasema yale, nafsi inazungumza. Ndio kwa maana mtoto wa Mungu, nitakushauri kitu kimoja, ukitaka kupanga kitu kuwa straight na mpangilio wako, usiwe mtu wa kuyumbayumba na kutikisika, usiwe mtu wa kuwazia ma negative vitu vile haviwezi kuwezekana. Unapanga kuuza gari, lakini ndani mwako unawazia kuanguka. Nafsi iko nasema kuanguka, iko nazungumza kuanguka, iko na tafsiri kuanguka, hauwezi ukafanikiwa. Ndio kwa maana Daudi akasema, nafsi yangu aminia Mungu, itikia Mungu. Ina maana nafsi yangu aminia Mungu, itikia Mungu. Na wewe unastahili useme na nafsi yako kama Daudi alisema vile. Ina maana nafsi na moyo binapishana, mawazo binapishana. Na pale kunakuwa contact ya kusema vyote biungane na bikuwe na nguvu ya kuongozwa. Ndio kwa maana maandiko yakasema tukamate neno la Mungu kuwa kama roho ya kutuongoza sisi. Wakati neno la Mungu inakuwa ndani na kwa kuweka separate na inaanza kutuongoza, nafsi inashika hiki na nafsi inashika hiki. Nitamipa jambo tutaongelea na Bwana atatupa nguvu na tutafanya vitu vikubwa. Bwana atubariki tena na Bwana atuwezeshe. Nitazungumzia kitu kimoja. Kama Bwana Yesu Kristo alisema mkule mwili yangu na mukunywe damu yangu, mimi niwe ndani mwenu namo muwe ndani mwangu. Ilikuwa na maana ya kusema hivi, maandiko ikasema musile damu kwa sababu nafsi yake isitafutwe ndani mwenu, ila tunatakiwa Yesu awe ndani mwetu, aishi ndani mwetu kupitia damu yake na mwili wake. Anakuwa mwili tunauvaa na damu inatembea ndani. Yesu Kristo nafsi yake inasema wokovu, inasema ufungulivu, inasema maendeleo, inasema ndoa, inasema vitu vya kufanikiwa, inasema vitu vya maendeleo, vitu vikubwa zaidi sana, bila ambavyo hatuwezi tukavitambua vingine, ila ni vikubwa zaidi, miujiza, kila kitu nafsi yake inaongelea hicho. Na nafsi yake ya Yesu haisemi kuanguka, haisemi kuvunjika, haisemi kupomoka. Naweza nikakwambia ni Bwana wa majeshi ila hakuna mahali palipoandikwa katika Biblia kwamba Yesu alishika mupanga kama Abraham anaenda kupigana vita. Hapaandikwi, ila anaitwa Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Elewa, nafsi yake inaongea hivyo, na wote walimuogopa na kutii. Ingekuwa wewe ile wakati ujiweke hapo, ungejitangaza Yesu, angekuua. Walipoanza kutambua kwamba atazalika, walianza kuwaua, lakini kwake hawakuuawa. Muna nafsi inasema kitu, nafsi yako inazungumza kitu, na kile kitu inachozungumza isiweke contact na giza. Kama unazungumza maendeleo, yale maendeleo giza itakamata, inaanza kucontrol, inaanza kuangalia. Ndio kwa maana maisha ya watu wengine wana nafsi zao ni watu wafungwa, ni watumwa, watu waendeleake. Na utaona hata kama utamwambia oh, tutafanikiwa tuendelee, atakwambia never, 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 hakuna kitu kitakachoendelea, hata katatu. Yeye ni wa negative tu. Mke wako ni wa negative tu, mume wako ni wa negative tu. Na kisha wewe ukifanya positive, ukisema positive na unagombania inafanyika hapo sasa, na kwa hapa ndo mimi naitika, na mnaanza na kusema sharti niwe mubishi, kwa sababu hata Yesu alikuwa na Yuda mubishi. Hapana, usiwe najiokoa kwa maneno hayo, kwa sababu ukiwa unajiokoa kwa maneno hayo unajifunga mwenyewe na unajiua mwenyewe.
Na wakati unakwenda haurudi pale pale, unapotea ndugu yangu, unarudia nyuma. Kuna watu wanaozungumzia dhambi hakuna shida. Kuna watu wanaozungumzia wokovu hakuna shida. Kuna watu wanaozungumzia baraka hakuna shida. Ila mimi nasemezea kwa alama na hali ya ufungulivu, mtu afunguliwe atoke katika ile utumwa. Na kuzungumzia maneno haya ili ujitambue na ujielewe kwamba mimi niko mfungwa na kinachotakiwa nitoke mzambi, na kinachonitakiwa nafsi yangu inasema nini? Inasema ma negative, ma positive. Bile bitu natakiwa ni muamini Yesu kwa haki na ukweli, na nifate sheria yake na nimutii katika haki na kweli, na nifundishiwe neno la Mungu. Litaanza kutenga ile nafsi na moyo na viungo vya mwili, na itakutenga na giza, na neno la Mungu itakuwa kama roho ya kukuongoza na kukupeleka mahali popote. Kwa maana hiki utakachokiona miujiza vyovyote ni neno la Mungu linatufanya vile, kwa sababu maandiko nasema ana neno ambalo watu walijui, na hilo neno na hilo jina lake ni neno. Ana jina, sorry, ana jina ambalo watu hawalijui, na hilo jina ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa maana katika Mwanzo maandiko nasema alikuwa neno, kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyo neno ndiye Mungu mwenyewe, na akukufanyika kitu bila yeye neno. Na tunasema kwa jina la Yesu, ni neno la Mungu ambalo tunalolitumia. Tunasema kwa jina la Yesu na maneno yanafanyika. Alafu tutaelewana na tutatambua ili tuelewe zaidi. Ila nilikuwa nasema kwa sababu ya contact. Ndio kwa maana unapoona vitu abiendeke, vitu havibadiliki, nafsi yako imeshakamatwa. Nafsi yako ikishakamatwa hakuna gisi uendelee. Ndio kwa maana inatakiwa uombe deliverance, kwa sababu inapendeza nafsi yako isafishwe. Ndio kwa maana hata mtu kama alikuwa mchawi hapo awali, hapo zamani alikuwa mchawi, alikuwa mwovu, lakini nafsi yake yatakasika, atakuwa na matendo mabaya ya kichawi kichawi tu, laana laana tu, kusemea semea watu vibaya, kuibaiba, kufanya fanya, kwa sababu alikuwa hivyo. Ila anaokoka hapa, anatangaza, ila nafsi yake ni kufungwa. Ndio kwa maana usione mtu anashika Biblia wala anasema neno la Mungu, ila anatenda maneno mabaya, sema nafsi yake inaongelea hiki, anatakiwa deliverance. Watu wengi tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ila tuyapita kwenye deliverance. Maandiko nasema watu wenye pepo chafu hawatarithi ufalme wa mbingu. Natakiwa tufunguliwe, tutoke katika utumwa, tutoke katika kifungo, na Bwana hatatuwezesha. Roho ya Bwana ikiwa ndani mwetu. Kwa hiyo wakati maandiko nasema asema roho ya Mungu ikitoweka, hapo kutakuwa kujiokoa mwenyewe. Maana yake roho ya Mungu atatoweka pamoja na wale ambao anaowariti mule eko ndani, atanyanyuliwa pamoja nao, lakini pale watabakia itakuwa ni shida. Ndio kwa maana leo tafuta roho ya Mungu akuongoze, aishi ndani mwako na tende kazi. Kama unatafuta roho ya Mungu aishi ndani mwako na awe pamoja nawe, Bwana eko pamoja nasi. Utanitafuta, tutaomba, tutajifunza na tutafikia. Sikia nikwambie, maandiko nasema katika kitabu cha Waroma, asema watamjua je kama hawakuhubiriwa, na watamusikia je kama hawakuhubiriwa, na kama watahubiri je kama hawakutumwa? Watamwamini je kama hawakumsikia? Unapendeza umusikie, na kumsikia ni kupitia mahubiri. Na sisi tulihubiriwa, tulifundishiwa, na mpaka Bwana akatuvujia, akatupa neema, na leo tuko hivi tunafundishiwa hata leo kama vile wewe navyo jinsi tunavyojifunza, nasi tunafundishiwa na Bwana anatuongeza kiwango. Tujifunze pamoja, tutangaze pamoja, na tutafute njia ambayo ya ukweli na uzima, na utamjua Mungu kuliko kuishi katika majaribu, kuliko kuishi katika vifungo mbalimbali. Bwana atuwezeshe na Bwana atuwezeshe. Unajua kutenda dhambi Kuna jambo ingine, unaweza kuwa mtu kwa sababu alikosewa akatenda makosa, na hiyo makosa akafanya zambi na akaitubu na akaiacha, lakini tatizo ni kwa mtu yule anayetenda zambi na kuirudilia, tenda zambi na kuirudilia, tenda zambi na kuirudilia. Maana yake ndani yake nafsi yake iko connected na ile zambi. Ndio kwa maana viko vigumu kuiacha hiyo zambi na kuiogopa hiyo zambi, kuikimbia hiyo zambi. Ni connection. Huyo mtu msaidie kwa maombi na msaidie kwa mafundisho, kwa sababu maandiko nasema hivi, kwa kinywa tunasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ili tupate wokovu. Kwa moyo tunaamini ili tufanye nini? Tupate haki ya Ukristo. Kwa mwili tutatakasiwa na tutasafishwa, na nafsi inapaswa ifunguliwe. Kwa Kifaransa tunasema vivification de l'âme, ikuwe vivifie. Sijui kwa Kiswahili tunaweza kusema tu ni utakaso wa nafsi. Ndiyo, Bwana atubariki sana na Bwana atuwezeshe. Nazungumzia hiyo ili Bwana atupe neema na atufanikishe vitu vikubwa zaidi sana. Hapo utaelewa kama uko connected kubitu bimoya. Mwanamke ni wafujo ndani ya nyumba, bwana ni wafujo ndani ya nyumba, nini nini. Tazama, angalia mzuri nafsi yake, anasemea nini, anafanya nini. Wakati watu akaeleweke eleweke tu misemo yake, mipango yake, angalia nafsi yake, tazama mzuri, uangalia hivi kabisa, buchawi yana, lakini havieleweki eleweke, eko connected mfasi fulani. Mtu akisema kitu kibaki na eko connected na uchawi, na huyo watamtumikisha kwa haraka sana, na atafanya uchawi kwa haraka sana, kwa sababu nafsi yake iko pale. Bwana atubariki tena. Nitaongeza ili Bwana atuwezeshe. Tutazungumzia tena kitabu kingine cha Isaya. Isaya, mtaturehemu kwa maana hapa nasikia kuna makelele, ila Bwana yuko pamoja nasi na Mungu atatuwezesha. Na tutazungumzia katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 53 hadi 12. Isaiah chapter 53 verse 12 anasema nini? 53 verse 12. Ule ni Isaya. Isaya alitafuta kutufunza nini? Tutaisoma ili tuelewe. Tutaisoma ili tuelewe. Tunaisoma hivi ili tuelewe. Inasema hivi, pa 12 anasema hivi: kwa sababu hii nitamgawia sehemu pamoja na mkubwa, naye atagawa nyara pamoja na wahodari, kwa sababu alimwanga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wale wenye kukosa, na alichukua dhambi za watu wengi na kuombea kwenye kukosa. Asema yeye alimwanga nafsi yake, damu yake ilitoka kwenye mbavu kwa ajili ya watu wenye makosa, wenye dhambi, na akawaombea. Ile nafsi iliyomwangika ni kwa ajili yako wewe upate wokovu na upate kufunguliwa. Itikia Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mungu atakuwezesha, Mungu atakupa neema. Bwana atubariki na Bwana kubariki zaidi sana. Nitazungumzia kitu kingine ni katika sehemu nyingine linasema nafsi inaongea, nafsi inasemaka, nafsi inaongeaka. Sema kwa na jirani yako, mwambie nafsi inaongeaka. Nitakwambia kuongea kwa nafsi, kuongea kwa moyo na kuongea kwa nafsi ni vitu vinaweza vikapishana. Nafsi inaongea. Tutasoma kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo inasema nini? Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4, sura yake ya 4 mstari wake wa 10, sura yake ya 4 mstari wake wa 10, maandiko ikasema nini? Maandiko ikasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalia kwangu kutoka katika nchi.
Bwana akamwambia Kaini, unafanya nini? Sauti ya ndugu yako inalalamika, inalalamika, asa sauti ya damu iko nalalamika. Na maandiko nasema siku za mwisho kuna damu ya watu waliokufa wasiokuwa na hatia. Ndio kwa maana kama unaua mtu wasiokuwa na hatia, damu yake inabakia inalalamika juu yako. Unaharibia mtu maisha, ile nafsi itaanza kuwa inaongea. Unaibia mtu kitu, nafsi itaanza kuongea na utaanza kujihukumu ndani. Kuna maovu mengi uliyoyafanya, nafsi yako inaongea. Ukitaka kufanya lolote juu ya maendeleo, nafsi inaongea, uliibaka, ulifanyaka hivi, na Bwana anaiona damu yako, damu yako ile utaimwanga, ile itamwangwa, ile itazuruliwa, ile itachezewa, itasema. Ndio kwa maana mtu akiwa against ala akiwa na vita nawe, usiingie na usipigane naye, kwa sababu kitakachokuokoa na kitakachokupigania ni uwezo wa nafsi. Nafsi yako inaongea nini? Nafsi yako inaongea nini? Laana, kumlaani mtu umwache kutendea maovu, kwa maana yeye akikutendea maovu, yeye anajilaani, kwa maana anakosea nafsi yako, na nafsi yako itaanza kudai kwamba huyu mtu hakunitendea haki, huyu mume wangu hakunitendea haki. Ndio kwa maana tunakuwa na bimvuli bingine, kwa sababu mume na mke wanakuwa mwili moja, wanakuwa fasi moja, na wakati wataanza kwenda, mume yuko fwash akifanya kitu, mwanamke anapasha shtuke, atambue ni kitu gani wako pa fasi pamoja. Unakuwa na kimvuli kingine unatembea nacho cha nafsi ya mtu mwingine, unaenda unamkosea, unatenda visivyo stahili, nafsi itaongea, italalamika juu yako, na inatufanya atupati baraka, atuendelee, atufanikiwi na atufanyi vitu vikubwa, vizazi abifanikiwi, kwa sababu manafsi ile iliyoharibika. Maandiko kasema wakati wa utawala wa Daudi kulikuwa mfalme wa kwanza aliyepita, kukakuwa njaa. Wakati ule mfalme akaua bizazi na bizazi, sasa kukakuwa njaa. Wakati mfalme akauliza, kuna jambo gani ambayo tutakayoifanya ili njaa imalizike, ili vita imalizike? Maandiko ikasema Mungu akamtuma, hivi vizazi mlivyoharibu, mlivyoua ya Wahiti, mlivyoharibu hivi vizazi, nenda mkaviombe msamaha, mkafanye kile watakavyomiagiza. Kwa maana nafsi ilikuwa ikilalamika, inafanya watu wanakuwa maskini, watu wanakuwa nateseka, watu wanakuwa nalia. Mateso mengine mnayoyapitia ni nafsi ya watu inayolalamika. Unaelewa kitu kimoja pa hiyo fasi? So usiwe na ndio kwa maana maandiko inasema hivi, asema laana yoyote, laana yoyote isiyokuwa na maneno yoyote au kufanya lolote, wakikulaani haiwezi kukushika. Sasa kama kuna nafsi inayokuwa ikikudai, inayokuwa ikisema kwa sababu ya jambo hiyo, ujue hiyo laana itakuwa nguvu kwako na itashinda kuondoka, hata kama ukiombewa sana, ila ile nguvu ya nafsi haiyakatwa, haiharibiwa, ni vigumu. Ndio kwa maana unatakiwa utubu dhambi yako. Wakati utatubu dhambi yako na Mungu atakurehemu. Kazi yake ya neno la Mungu itenda kuweka separate ile nafsi iliyokuwa ikikuzuru na ikitenda kwa uovu, ile ulitendeka kwa uovu pale ukaitendea uovu, inaanza kukudai. Mungu atajua jinsi ataiweka separate. Paulo alienda akaua wa Stefano banani wale wote, lakini wakati alipookolewa alijua Mungu jinsi ya kuitenga na kuinyoosha. Nawe makosa yote uliyoyafanya Mungu anajua jinsi ya kuitenga na kuinyoosha. Tafuta wokovu wa vya kweli. Usidanganywe kwamba katika mahali unapopitia kufanya uchawi wowote nini, hauwezi ukatoka. Utatoka na Bwana atakupa neema. Kuacha usharati utatoka na Bwana atakupa neema. Kuacha wizi utatoka na Mungu atakupa neema. Ndio kwa maana deliverance ya kufukuza pepo inaweza ikafanyika leo leo tu hapa kwa jina la Yesu, mera playade paika, tunatangaza, tunaomba na pepo ataondoka naama. Ila nafsi yako kwa kutakasika inaomba siku mingi, inaomba wakati.
Ulijua na nafsi yako ilizoea kusema matusi, kudharau. Ndio kwa maana hata kama mtu akiwa mbele, akiwa na ubiri, mnamsikia tu yuko nasema bitu, mama, tazama, naona kitu moya kinafazee. Mtu anatabiri tabiri matusi matusi, zarau zarau nini, nafsi yake iko connected na ile hali aliyokuwa nayo zamani. Ndio problem. Mke wako anakuwa na hali mwa fulani, nafsi yake iko connected fasi mwa fulani. Bwana atubariki tena na Bwana atupe neema. Tunasoma tena katika kitabu cha Yeremia. Yeremia tena alipenda tuzungumzie kitu ili tuelewe tena zaidi. Yeremia alisema nini? Yeremia sura yake ya pili mstari wake wa 34. Jeremiah chapter 2 verse 34. Anasema je? Tuisome na tutamsikia Yeremia anataka naye kutufundisha nini na kutuelekeza nini. Mubarikiwe sana na Mungu amipe neema, kwa maana kukaa saa moja, kukaa madakika kusemea juu ya neno la Bwana ni vitu ambavyo vya amani na ni baraka kubwa. Bwana atubariki. Anasema nini? Anasema hivi: tena katika pindo la nguo zako imeonekana damu ya roho za masikini wasio na makosa. Sikuona kwa pahali palipobomoka, lakini niliona juu ya hawa wote. Akuona fasi penye palikuwa penkuharibika wala nini, akaona tu kwenye pindo la vazi kuna ile damu, ni maroho, ni manafsi ya bantu, ile yenyewe ulishajitwika, ulishakuwa nayo, lakini Bwana ni wa rehema na ni wa neema. Hii inakusaidia ili uelewe, ukifanya kitu bitakusindikiza, bitakufata, abitakuacha, bitakuingilia. Ulibaka batakuiba, ulipomwaka ndoa ya mtu nao utapomolewa, ulifanyaka hivi na ulifanyaka. Ndio kwa maana nilikwambia kinachoharibu imani ni hiki. Wakati nafsi yako inapofungwa inaharibu imani. Kwanza kama nafsi yako imeshafungwa kwa ile connection ya kuibia mtu, na wewe hata ukitangaza je, wewe abata niiba, batakuiba tu, kwa sababu iko connected. Napendeza usanctify, uvunje, uharibu hiyo malama, na utaona vitu vikubwa vitaendeka. Bwana atubariki tena na Mungu atuwezeshe tena. Naenda kwa haraka, Bwana atatuwezesha. Hiyo ni siri kubwa katika maisha ya kiroho. Uwe na jitengeneza, uwe na takasa, uwe na disafisha, uwe nafanya vitu vikubwa ndani ya maisha yako kwa kujisafisha tu na kwa kutengeneza mwenendo yako. Nilikuwa nasema neno la Bwana linatenga vibaya, linatenga. Usiwe unatembea ila kutembea kwako kuna manafsi unayotembea nayo ya watu, kuna mambo hata kama ukuua, kile ulichotendea ule mtu ndani ya damu yake, ndani ya nafsi yake, iko na kitu kimoja juu yako, iko na magumu ya moja juu yako. Ni nafsi ya umechezea na umeharibu, itakuwa na kudai kitu, itakuwa na kugombanisha, itakuwa na kufatafata. Tunakimbiza, tunavunja kwa jina la Yesu, pepo ilienda, lakini nafsi ile. Na mara mingi tunafukuza mapepo, tunavunja mapepo, lakini hatutaki kutengeneza na kuseparate, kuondosha ile manafsi ambayo iko na tafuta wala iko na sema juu ya kile tulifanyaka, kile tulitendaka, kile tulitimizaka, kile tulifanyaka. Manafsi inatudai bado, manafsi inatutafuta bado, manafsi inatuomba bado. Usiwe unatembea na manafsi ya batu bengi, usiwe unatembea na manafsi ya bitu bingi. Kuna kwa wakati utatembea na nafsi ya watu wengi kwa sababu ya ubaya uliowatendea, ile manafsi inakufuata, itaanza kukuomba na itaanza kuomba kwa ubaya, itaanza kulia kwa ubaya. Lakini kama unafanya vitu vizuri, ile manafsi ya batu itaanza kukuomba kwa vizuri na utaanza kufanya vitu vizuri, hata kama wao kuomba, nafsi fulani iko nasema juu yako, nafsi fulani iko naongea juu yako. Tabita, nafsi haikuitika Tabita kufe.
Nafsi ile wakati iliona matendo ya Tabita ilitangaza kwa imani, hawezi kufa huyu mtu. Nafsi ya wale watu ikatimili, ile imani ikatimilika kwa sababu nafsi zao zilifurahishwa. Asema mavazi haya, mavazi yale, mavazi aliyoyafanya, kuko damu, kuko misemo, kuko mawazo, kuko mipango ya watu ambao nafsi zao zilikuwa zikilia kwa sababu ya mazuri ambayo aliyowatendea, sharti yamurudilie. Wakati mwingine ukifanya mazuri, ujue hiyo nafsi inakuombea na inakutangazia vitu vizuri, ili ufanikiwe na ufanye vitu vikubwa. Ubarikiwe na Mungu akupe neema, ubarikiwe na Mungu akupe amani. Kama unasikia hii, mwabudu Mungu na umnyanyue Mungu. Anza kutembelea hapa. Hii ni hatua ya kwanza tunaizungumzia, tutazungumza tena hatua nyingine na tutamalizia. Bwana atatubariki. Ukinifuatilia na ukiendelea nifuatilia, Mungu atakupa neema na Mungu atakupa rehema. Vitu vikubwa utabifanya na utaendelea kuwa na amani ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na wasalimu tena na wapa pole, na Mungu amipe baraka kwa kitu chochote. Mkisikia hii mubarikiwe na mfunguliwe. Mutitu.